Leo tutakuwa tunazingatia haswa mstari wa 26, mstari wa 26 ambao unasema hivi: mwanangu, nipe moyo wako, macho yako na yafuate njia zangu. Mwanangu, nipe moyo wako, macho yako na yafuate njia zangu. Tutagusa ile sehemu ya pili, lakini ni ile sehemu ya kwanza ambayo hasa tutakuwa tunaangalia leo. Kinachotamaniwa zaidi katika mtoto yeyote ya mzazi sio tu kwamba anabeba sura yetu, anafanana nasi kwa upande wa mwonekano wake, sio tu kwamba anasema vile tunavyopenda aseme, ama sio kwamba afanikiwe tu katika maisha yake. Kinachotamaniwa zaidi kwa mtoto ni kwamba anajifunza kutupenda, kuwa na upendo kwetu sisi ambao hauwezi kulinganishwa na upendo wa namna nyingine. Atupende sisi kuliko anavyowapenda wengine, na upendo wake unamfanya aishi tofauti, aseme tofauti, hata afikirie tofauti. Mtoto namna hii anaweza kutuamini katika kila jambo, na kwa njia moja tunaweza kusema kama huyu Solomoni ya kwamba mtoto wake ni wetu, mtoto wa yule nini, pole, moyo wake ni wetu, moyo wa yule mtoto anayetupenda, anayetuamini, moyo wake ni wetu. Najua mtu ambaye bado yuko hai na alikuwa na mtoto, alikuwa mtu tajiri mwenye kila kitu ambacho ingetakikana katika maisha haya. Na huyu mwanaume alikuwa anatarajia kwamba mtoto wake angefuata nyayo zake, angekuwa kama yeye mwenyewe, angechukua biashara yake na kuiendeleza na kupata pesa zaidi, na hata angechukua dini yake, utamaduni wake, kila kitu. Lakini ilikuwa wazi kwa wale waliomjua ya kwamba yule mtoto hakutaka kuendelea katika nyayo za baba yake, na mvuto ulikuwa mkubwa. Hata ukiingia nyumbani unaona, unahisia ya kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa kati ya mzazi na mtoto. Mmoja anaenda hivi na mwingine anaenda hivi. Yule mtoto sasa amekufa. Katika muda mfupi wa uasi dhidi ya baba yake, akaanza kutumia zile dawa za kulevya, akachukua nyingi, akafa pale. Na kama tunavyojua ama tunavyoelewa ni kwamba alikufa bila kumjua Mungu kama baba yake alivyotamani. Kuna sababu ya kwa nini yule mtoto alienda kwa njia ile. Sababu ni kwamba hakuwa na ule moyo, hakuwa na moyo wa kumfuata baba yake. Hakuona kitu katika dini ya baba yake ilichomvuta, na kwa hivyo hakuenda katika zile nyayo. Wapo watoto wengine ambao watafanya vile wanavyoambiwa, lakini sababu moja tu ni kwamba wasipofanya hivyo watachapwa. Na kwa vile hawataki kuchapwa, wanafuata nyayo zao.
Lakini isingekuwa hivyo, basi wasingetii, kwa sababu hawana ule moyo wa kufanya yale. Kutoka kwa watoto wake, Mungu anahitaji moyo wao, moyo wao. Hatarajii ya kwamba watoto wake watamfuata tu kwa sababu ya sheria fulani. Anatarajia na tena anawapa uwezo wa kumfuata yeye na njia zake kwa sababu wanampenda. Watoto wa mbele, watoto wa mbele, tafadhalini nyamazeni. Hatuwezi kusikiliza wakati mnaongea hivyo. Mungu anahitaji kutoka kwa watoto wake moyo wao. Sijui kama pengine kuna wengine ambao wameshasoma kitabu cha Mithali, utapata jina hili linakuja tena na tena, jina la hekima ama busara. Na vile neno lile linatumika ni kana kwamba ni mtu fulani, ni mtu fulani, hekima. Lakini sisi tunaelewa hekima kuwa ni tabia. Lakini hekima katika kitabu cha Mithali inajionyesha kuwa ni mtu, na tunafaa kujiuliza ni mtu wa namna gani. Lakini Paulo anatueleza katika barua yake ya Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 30, anasema hivi: bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanyika kwetu hekima ile itokayo kwa Mungu. Kama vile Yesu Kristo ni neno ambalo linatoka kwa Mungu, vile vile ni hekima itokayo kwa Mungu. Sasa yule hekima ambaye anazungumziwa sana katika Mithali, ambaye anaongea sana katika kitabu cha Mithali, ni Yesu Kristo na si mwingine. Kama vile Yesu Kristo tunaambiwa ni pendo, sio tu kwamba ana upendo, ni upendo. Kama vile Yesu Kristo sio tu kwamba ana ukweli, ni kweli. Vile vile Yesu Kristo ni hekima, hekima itokayo juu. Sasa tunaposikiliza maneno haya, tusione tu ya kwamba kuna mtu ambaye anaongea na mwana wake. Ndiyo, lakini zaidi ya hiyo, Mungu anaongea nasi kupitia kwa hekima yake ambayo ni Yesu Kristo. Na anatuambia hivi: mwanangu, nipe moyo wako. Nipe moyo wako. Kwanza tuangalie kinachomaanishwa anaposema moyo. Hamaanishi tu ujuzi wa akili. Ujuzi wa akili ama ufahamu wa akili. Ni zaidi ya akili. Hajasema nipe akili yako, japokuwa akili inaweza kuwa ni sehemu inayohitajika kwa Mungu. Lakini anauliza ama anatuambia nipe moyo wako, ambao ni matamanio yetu, ambao ni mapenzi yetu, ambao ni sisi wenyewe. Moyo wako ni wewe kwa kifupi. Yesu Kristo analalamika kuhusu watu ambao wanamuita Bwana, lakini kumbe mioyo yao iko mbali naye. Walikuwepo watu katika Agano la Kale, Wayahudi, ambao walitoa sadaka zao na kuacha mioyo yao nje. Naye Mungu akasema hakuweza kukubali sadaka zao kwa sababu mioyo yao haikuwa ndani. Mwanangu, nipe moyo wako. Kinachohitajika hapa na kinachomaanishwa na moyo ni kwamba tumpe Mungu kila kitu. Tumpe huyu hekima ambaye Ni Yesu Kristo kila kitu. Ni kujisalimisha kwake na kusalimisha hata mapenzi yetu, matamanio yetu ya maisha kwake yeye. Ujiulize leo kama kweli Yesu Kristo ni Bwana wako. Na unapojiuliza swali hili, uelewe kitu kimoja. Kama yeye kweli ni Bwana wako, inamaanisha hivi: huna kitu chochote katika maisha yako ambacho si chake. Uko tayari kutawaliwa katika maisha yake katika kila sehemu bila hata mmoja kubaki. Uko tayari kuenda popote atakaposema. Uko tayari kufanya yoyote atakayokuambia ufanye, na uko tayari ya kwamba ingekuwa ni mapenzi yake achukue hata vitu vyote ulivyo navyo. Huyu ndiye Bwana na si mwingine. Mwanangu, nipe moyo wako. Na hasemi kitu kingine isipokuwa hii, nipe kila kitu, kila kitu. Huwa sisi kama wanadamu tuko tayari kutoa mambo mengi na vitu vingi, lakini hatuko tayari kutoa mioyo yetu kwa Mungu. Mfano moja wapo ni muda. Ni watu wangapi ambao leo wameenda kanisani, wametumia muda wao katika kuenda? Wengine wanaenda nini masaa matatu, manne, wengine wanakuwa kanisani siku nzima. Wako tayari kutoa muda wao kwa ajili ya Mungu, lakini masaa yenyewe si muhimu vile. Ni vile ni kile kinachofanyika ndani ya masaa yale ambacho ni muhimu zaidi. Ikiwa wanatumia wakati wao kumwabudu mtu kwa eti uwezo wake wa kufanya miujiza kwa mfano, basi hawajamwabudu Mungu, hawajatumia muda wao vizuri. Lakini watu wengi hawana shida katika kutoa muda wao kama sadaka. Hata ninyi mmeamua leo, wacha tuende kanisani. Mmeamua ya kwamba muda wako unafaa kuwa wa Mungu, na ni kweli ni wake na unafaa kuwa ni wake, lakini sio muda tu peke yake. Wengine pia wako tayari kutumia juhudi zao kwa Mungu, juhudi pengine katika kumwimbia, juhudi katika kuenda mahali fulani, juhudi hata katika kuwasaidia wengine. Lakini tunasoma kuhusu wengine katika kitabu cha Isaya 29 ambao tunaambiwa kuwahusu 29:13, watu hawa hunikaribia kwa vinywa vyao na kuniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Ibada yao kwangu inatokana na maagizo waliofundishwa na wanadamu. Umeelewa hapo? Maana yake ni kwamba watu wanakuja, wanaimba, wanakariri, wanasema, lakini yote yanatokana na mafundisho ya wanadamu. Hawana moyo, hawana moyo wa kumwabudu Mungu. Walicho nacho tu ni juhudi. Yesu Kristo katika Mathayo 15 anakariri mstari huu, alafu anaongeza maneno machache. Anasema hivi: Kuniabudu kwao ni bure. Neno lenye ukali. Kuniabudu kwao ni bure, haina maana yoyote. Wamekuja kanisani wakiamini ya kwamba wanampendeza Mungu, lakini kuniabudu kwao ni bure, hakuna maana yoyote. Hakuna tofauti ingebaki nyumbani, wangebaki nyumbani ama wangekuja kanisani. Hakuna tofauti yoyote. Kwa sababu gani? Wameacha mioyo iko mbali nami. Pia kuna utayari wa watu kutoa pesa ama kutoa sadaka kwa ajili ya Mungu. Lakini tujiulize swali hili, sadaka ni nini pasipo moyo? Nimekusaidia wewe, lakini sitaki kukusaidia, basi sijasaidia mbele ya Mungu ambaye anaangalia moyo na nia. Tayari Mungu anamiliki kila kitu. Sasa kiuhalisia hakuna kitu ambacho unaweza kumpa yeye. Dunia ni mali ya Bwana na vyote vilivyomo ndani yake, ikiwemo wewe. Utakapokuja kanisani na kufanya vile ulivyoambiwa, basi hujafanya chochote zaidi ya kilichohitajika tayari. Utakapotoa pesa kwa ajili ya kazi ya Mungu, pesa zile zilikuwa zake tayari. Sasa pasipo moyo hazina maana yoyote. Anachotaka si pesa zile ambazo ni zake tayari, anaweza kuzipata wakati wowote kwa sababu yoyote. Anachotaka ni moyo wako katika zile pesa. Ukitoa shilingi 10 ikiwa na moyo wako, afadhali kuliko kutoa maelfu ya pesa bila kuwa na moyo ndani yake. Watu wengine wanatoa pesa zao kama hongo, wanataka Mungu awafanyie kitu. Sasa wanamlipa tu kwa njia hii, lakini huwezi kumlipa Mungu. Zile pesa bila moyo si kitu. Wengine wanasema nitatoa hiki, lakini hiki kitabaki kwangu. Wengine wako tayari kutoa akili zao kama sadaka, wako tayari kusoma theolojia kwa mfano, lakini wanatheolojia wengi wapo ambao hawajawahi kuguswa na neno. Sasa masomo yao yote ni bure, mioyo yao haiko ndani yake. Vile vile kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyafanya na yote pasipo moyo ni bure. Tusiwe tayari kumpatia Mungu kila kitu na kutompatia kile ambacho anahitaji, moyo. Kusita sita kwetu kutoa mioyo yetu. Moyo wetu ni kama ngome yetu ya mwisho. Hatuwezi kuacha kirahisi na kusema moyo huu utakuwa wa Mungu. Nitatoa moyo wangu utakuwa wa Mungu. Ni vigumu sana kwetu sisi wanadamu. Tunaelewa ya kwamba moyo wangu basi ni mimi. Sasa nikijitoa mimi sitakuwa na kingine. Nitakuwa nimetoa kile cha mwisho. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo kweli. Tunaona vile tulivyo wabinafsi kwa asili yetu. Hatuko tayari hata kutoa mioyo yetu kwa Mungu aliyeitoa mwanzoni. Yule anayetupa maisha na uhai anastahili kila kitu kutoka kwetu, lakini huwa hatuko tayari kumpatia moyo wetu. Tumejifunza tayari kuhusu tumaini letu lote katika maisha na kifo, ya kwamba sisi sio wetu wenyewe, bali ni mali ya Bwana. Na kama kweli tumelishika hilo ya kwamba sisi sio wetu wenyewe, ni ishara nzuri ya kwamba Mungu Kufanya kazi ndani yetu. Tumeelewa, tumejielewa kuwa ni wake tayari. Alituumba, ana mamlaka yote juu yetu. Hatuwezi kumpinga kwa njia yoyote. Akisema kitu anafaa kukipata. Akiomba moyo atapata moyo, akiomba kitu kingine atakipata, kwa sababu mimi sio yangu mwenyewe, namilikiwa na mwingine ambaye ni muumbaji wangu. Mtu anaweza kuonekana kuwa ni muamini huku akificha moyo wake, kama vile walivyokuwa katika siku za Ezekieli. Walikuwa namna hiyo. Watu wangu wanakujia kama wafanyavyo, nao wanaketi mbele yako kama watu wangu na kusikiliza maneno yako, lakini hawayatendi, kwa maana udanganyifu u katika midomo yao, lakini mioyo yao ina tamaa ya faida isiyo halali. Anasema kuna watu wanakuja, wanasikiliza ukweli, wanaketi kama watu wake, wanafanana na wengine ambao ni waumini, lakini wao wenyewe wana moyo wa tamaa, wanatamani vitu ambavyo si vya kimungu. Mioyo yao ina tamaa ya faida. Wanadamu wengi wana moyo wa namna hii, wako tayari kumpatia Mungu sehemu ya moyo, lakini wanataka kubaki na angalau sanamu moja ama mbili. Siko tayari kuacha tabia hiyo. Mimi ni mlafi, nitabaki kuwa mlafi, lakini sitakuwa mlevi. Sasa ni kazi gani hiyo, wakati Mungu amesema nipe moyo wako wote? Haiwezekani. Swali lingine, kwa nini Mungu angetuambia nipe moyo? Kwa nini anataka mioyo yetu? Itamsaidia vipi? Tunaweza kumboresha Mungu kwa njia yoyote pengine. Mioyo yetu ina thamani gani kwake yeye? Kile tunachofanya pasipo moyo si cha uhalisia, si cha uhalisia hata kidogo. Unaweza kuwa na mume ambaye kwako wewe anaonekana kuwa ni mzuri, ni mwema, anakusaidia, anakupenda, ama inaonekana ya kwamba anakupenda, anakununulia mavazi mazuri, anakusaidia kwa upande wa chakula, tena anatumia bidii kazini. Akifika nyumbani ni kama anataka kuwa pamoja nawe. Tunamchukulia kuwa ni mume mzuri. Lakini baada ya miaka 5 unaanza kuelewa na kupata ufahamu wa kwamba amekuwa mzinifu tangu mwanzo. Alionekana kuwa mume mzuri, lakini wakati wote alikuwa anakudanganya. Moyo wake haukuwa pamoja nawe, japokuwa vitu vingine vyote vilikuwa pamoja nawe. Ndivyo tulivyo kwa Mungu, kama tulivyo sisi wenye dhambi kwa asili yetu. Tuko tayari kumpatia vitu kadhaa, lakini moyo tunabaki nao. Kama Mungu ana moyo wangu kweli, kama Mungu ana moyo wako kweli, ana kila kitu anachoweza kupata kutoka kwetu, maana hatuna kingine zaidi. Huwa neno linatumika kombolewa. Tunasema ya kwamba tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo, lakini neno lenyewe lina maana gani? Kukombolewa lina maana ya kununuliwa tena, kitu ambacho Kilikuwa nje, kilinunuliwa, kikarudi kwako, kimekombolewa. Kama kweli tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo, ina maana gani? Sisi ni wake, si wetu tena, tumenunuliwa naye, na gharama zilikuwa za juu mno, damu yake mwenyewe. Anatumiliki. Sasa kusema ya kwamba tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo, lakini Mungu hana mioyo yetu, ni udanganyifu wa hali ya juu. Haiwezekani. Kama tumekombolewa kweli, tumenunuliwa na sio yetu wenyewe tena, ni wake. Tunaambiwa katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 19, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu akaaye ndani yenu, ambaye mmepewa na Mungu? Ninyi si mali yenu wenyewe, kwa maana mmenunuliwa kwa gharama. Kwa hiyo mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Himizo basi la mwisho, kutoa kwa hiari moyo wako. Mwanangu, nipe moyo wako. Unatamani kuwa mtoto wa Mungu, hata sababu nini? Hata kuwepo kwako hapa kunaonyesha ya kwamba angalau kuna hamu katika moyo wako ya kuwa mtoto wake Mungu. Lakini tunaonyeshwa hapa njia ya kuwa mtoto wake ni kwamba atumiliki mpaka mwisho, mpaka moyo. Na sauti ya hekima inatuambia hapo, ni lazima nipate moyo wako, lazima nipate moyo wako. Mwanangu, nipe moyo wako. Ukishampa Mungu moyo wako kupitia kwa Yesu Kristo, watu watatambua tofauti, wataelewa huyu mmoja kwanza alikuwa na ubinafsi, lakini siku hizi haishi kwa ajili yake mwenyewe, anamuishia mwingine ambaye anamuita Mungu wake na Yesu Kristo. Ataishi tofauti. Hasemi tu kwamba ni mtoto wa Mungu, anaishi akidhihirisha ya kwamba ni mtoto wa Mungu, kwa sababu yale anayofanya anamfanyia yeye, yale anayosema anasemea yeye. Lakini kuishi na kufa pasipo moyo wako kuwa wa Mungu, kuwa wa Yesu Kristo, ni kuishi na kufa kama mwabudu sanamu. Sababu gani? Hata kama ni moyo peke yake, ingewezekana ya kwamba unampa Mungu kila kitu isipokuwa moyo, basi moyo wako umekuwa sanamu. Umechukua nafasi ya kwanza katika maisha yako badala ya Mungu ambaye anafaa kuchukua nafasi ya kwanza, ambayo inakufanya wewe kuwa mwabudu sanamu. Tusiwe watu wenye moyo nusu, watu ambao wako tayari kumsaidia Mungu kwa njia moja au nyingine kama tunavyodhani, lakini kumpa moyo hatuwezi. Tukumbuke vile alivyoongea na kanisa lililoko Laodikia, akisema hivi: hivyo kwa kuwa uvuguvugu, si baridi wala moto, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Mungu anachukizwa na watu ambao wanampa kidogo ya maisha yao, sababu anajua ni wadanganyifu. Wanajaribu kuonekana kuwa ni watoto wangu, lakini hawajanipa moyo. Wamebakisha moyo wao usiende kwangu, lakini anastahili. Kama utaamua ya kwamba katika dini yako utabaki na moyo wako, basi hakuna faida yoyote katika dini, hakuna. Hata afadhali uwe mpagani, usimtambue Mungu, kwa sababu moyo wako hauko.
Mungu hawezi kukubali nusu moyo. Atakuwa nao wote ama hatakuwa nao hata kidogo. Hakuna watu ambao watakuwa katikati ya mbinguni na motoni. Hakuna sehemu ya katikati. Zipo sehemu mbili, watoto wake na wale ambao si watoto wake. Na wale ambao ni watoto wake ni wale ambao wamempa moyo wao. Anawatawala. Kama unavyokaa asubuhi hii, jiulize tu swali hili. Ni kweli ya kwamba Mungu ana moyo wangu wote ama hana? Na kama hana, anakuambia leo, mwanangu, nipe moyo wako. Usibaki nao, kubaki nao ni hatari. Kunipatia kupitia kwa mwanangu Yesu Kristo ni usalama, ni kuwa na uzima wa milele. Tusiwe watu wa kujaribu kumficha Mungu wakati anaona kila kitu. Anajua tayari moyo wako uko wapi. Anajua tayari Mungu wangu, pole, moyo wangu uko wapi. Jisalimishe kwake kukupatia kile anachostahili na anachokuambia umpe.